Asante sana kwa kuichagua Habari Kwanza na shukran zaidi kama umesubscribe katika YouTube channel yetu inayokwenda kwa jina la Habari Kwanza. Mtazamaji na mfuatiliaji wa Habari Kwanza, habari kubwa hivi sasa kwenye soka ni kuelekea katika siku ya Mwananchi ama Yanga Day, bila kusahau siku ya Simba Day. Matamanio ya mashabiki mbalimbali wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ilikuwa ni kufahamu ya kuwa timu yao itacheza na timu gani siku ya Simba Day. Na tayari siku ya leo klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kupitia katika ukurasa wao wa Instagram wameitangaza timu ambayo watakwenda kuchuana nayo siku hiyo ya Simba Day. Asamia hapa na kuletea CV na wachezaji mbalimbali ambao ni hatari zaidi katika timu hiyo ambayo imetambulishwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuwa wapinzani wao siku ya Simba Day. Jina lake kamili timu hiyo inaitwa St George Sports Club, lakini majina yake ya utani ni The Horsemen, The Patriot, The Aradas na The Bayonet. Club hii ya St George Sports Club ilikuwa founded ama ilianzishwa mwaka 1935, lakini kiwanja chake kinafahamika kama Addis Ababa Stadium. Kinapatikana huko Addis Ababa, Ethiopia. Kama nilivyokuambia, St George Sports Club ni ya huko Ethiopia, lakini ukubwa wa uwanja huo una uwezo wa kubeba watu takriban 35,000. Lakini kama ilivyo katika kila klabu, hasa katika ligi mbalimbali barani Afrika, lazima ziwe na kiongozi wa klabu. Kama ilivyo kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Mangungu ni mwenyekiti wa klabu hiyo. Hivyo katika klabu ya St George Sports Club, mwenyekiti wa klabu hiyo anajulikana kama Ato Abinet. Lakini meneja wa klabu hiyo anajulikana kama Zerihun Shengeta. Klabu hiyo ya St George Sports Club inatokea katika ligi ya Ethiopian Premier League. Kama nilivyokuambia, imetokea nchini Ethiopia, hivyo wanashiriki Ethiopian Premier League. Msimu wa mwaka 2020 2021 katika ligi yao ya Ethiopian Premier League, klabu hiyo ilimaliza kama katika nafasi ya tatu kati ya timu ama klabu 13. Ila jezi za klabu hiyo ya St George Sports Club ni za rangi tatu: nyeusi, njano pamoja na rangi nyekundu. Hivyo siku hiyo ya Simba Day tutarajie kuona kati ya nyuzi hizo tatu, nyuzi moja ikivaliwa na klabu ya St George Sports Club. Lakini kama nilivyokuambia hapo mwanzoni ya kuwa nitakwenda kutajia baadhi ya majina ya wachezaji katika klabu hiyo ya St George ya huko Ethiopia. Na Bahiru Negash, huyu ni moja kati ya magolikipa ambao huwa mara kadhaa wanaanza katika kikosi hicho, lakini Suleiman Hamid pia ni beki wakati wa klabu hiyo ya St George, bila kumsahau midfielder wao ambaye ni Haida Sherefa na baadhi ya wachezaji wengine akiwemo Henok Aduguna pamoja na Yasira Tisfai. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya majina ya wachezaji wa klabu hiyo. Kwa hiyo endelea kusalia Habari Kwanza, nitaendelea kujuza mambo mbalimbali kuhusiana na klabu hii, kikosi gani ambacho kitaanza pindi atakapoenda kumenyana na Wekundu wa Msimbazi Simba. Yote hayo nitakutajia. Endelea kusalia Habari Kwanza kwa ajili ya habari mbalimbali za kimichezo na burudani.